Klabu ya wananchi ya Raja Athletic ya Morocco iko katika hesabu kali ikipigania saini ya winga wa Simba Pape Sakho, na fedha ambayo wameitaja kupata saini hiyo ni kama mtego kwa wekundu wa Msimbazi. Raja kupitia kwa rais wao Aziz wamepania kunasa saini ya winga huyo raia wa Senegal, na tayari wameitengea Simba dola 350,000, takribani kama shilingi milioni 815 hivi ili kuinasa saini ya Sakho ambaye hivi karibuni aliweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora wa bao la michuano iliyoratibiwa na shirikisho la soka Afrika CAF. Hata hivyo, muda mfupi baada ya kunyakua kiatu hicho, mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alikaririwa akisema tayari wanazo ofa kibao za wachezaji wao kutakiwa na timu mbalimbali Afrika ikiwamo Sakho. Inaelezwa Raja wameshafanya ushawishi wa Sakho kwa Sakho ambaye naye amewasukumia kwa mabosi wa klabu hiyo ili wamalizane, lakini mtego ni bado nyota huyo ana mkataba na wekundu hao, huku ofa hiyo ikitajwa ama ikiwa ni moja tu kati ya zingine nzuri ambazo Simba inazipima. Sasa Aziz amepiga stori na gazeti la Mwanasport kwa njia ya simu. Amevutiwa na Sakho na wako katika hatua nzuri ya kuwasilisha rasmi yao kwa wekundu hao baada ya kuongea kwa njia ya simu kupima kama wanaweza kumwachia mshindi huyo wa tunzo ya mfungaji wa bao bora la msimu la CAF. Anasema tulianza kumfuatilia kwa muda mrefu Sakho, ni mchezaji mdogo mwenye kipaji hapa Raja, tunahitaji wachezaji wa kiwango kama hicho. Tutawasiliana kwa ukamilifu na Simba hivi karibuni, alisema chanzo hicho, na anasema karibu mchezaji hana tatizo. Lakini wakati uongozi ukijipanga hivyo, naye kocha wa timu hiyo mkongwe Faouzi Benzarti amekuwa akifuatilia taarifa zaidi za ubora za Sakho katika kujiridhisha zaidi. Kupitia gazeti hilo hilo la Mwanaspoti linafahamu kwamba Faouzi ambaye ni kocha wa zamani wa Etoile du Sahel ya Wydad Athletic amekuwa katika mawasiliano na makocha ambao wamewahi kukutana na Sakho akitaka kujua ubora wake zaidi. Simba bado haijafanya maamuzi ama uamuzi wa kipi ifanye katika ofa walizonazo juu ya Sakho, huku pia Al Hilal ya Sudani ikipambana kunasa saini ya winga huyo. Thamani ya Sakho imekuwa ikipanda zaidi hasa baada ya kushinda tunzo hiyo aliyokabidhiwa hivi karibuni nchini Morocco. Klabu nyingi zimekuwa zikitafuta ama zikifukuzana kunasa saini yake. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni TalentTV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Asante.